Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema operesheni ya jeshi la nchi yake ya kujaribu kuyakomboa maeneo yaliyokamatwa na Urusi na kwenda mwendo wa polepole kuliko ilivyotarajiwa. Matamshi hayo ameyatoa wakati viongozi wa mataifa ya magharibi wanaoshiriki mkutano wa kusaidia kuijenga upya Ukraine wameapa kuwa Urusi italipa kwa kitendo chake cha kuivamia nchi hiyo. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Rais Zelensky amekaririwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC akisema jeshi la nchi yake linapiga hatua za mwendo wa kobe katika operesheni kabambe iliyotangazwa wiki chache zilizopita za kuyarejesha chini ya himaya ya Ukraine maeneo yote yaliyokamatwa na Urusi. Amesema kasi ya kusonga mbele vikosi vyake kwenye uwanja wa vita ni ndogo kuliko ambavyo wengi wangetamani. Amesisitiza lakini licha ya ukweli huo, serikali mjini Kiev haitokubali shinikizo la kuongezwa kasi. Amewatahadharisha wale wanaodhani mapambano yanayoendelea kuwa ni sawa na filamu ya kubuni kwamba wanafanya makosa, na ametaka watambue kilicho rehani ni maisha ya watu walio kwenye uwanja wa mapambano. Pamoja na hali ya mapambano ya kujikokota, Rais Zelensky amesema lakini bado vikosi vya Ukraini vimepata mafanikio fulani huku upande wa kaskazini mashariki na kusini mwa nchi hiyo ambako inaarifiwa jeshi la Urusi limezidisha hujuma zake.
Перше фронт. Жорсткі бої, південь. Знищуємо ворога, Донеччина.
Kwenye uwanja wa vita mapambano ni makali. Huko kusini tunamwangamiza kabisa adui.
Знищуємо ворога. Куп'янський напрямок, щоб там не планували російські терористи, знищуємо.
Katika mkoa wa Donetsk tunamwangamiza adui na hata upande wa Kupiansk.
Перше фронт. Жорсткі бої, південь.
Chochote ambacho magaidi wa Urusi wanapanga bado tutafanikiwa kumwangamiza adui.
Знищуємо ворога, Донеччина. Знищуємо ворога. Куп'янський напрямок, щоб там не планували російські терористи, знищимо ворога.
Tangu kuanza kwa operesheni hiyo ya kujibu mapigo, Ukraine imedai kuwa imekomboa vijiji 8 ikiwa ni mafanikio yake ya kwanza ya kujivunia ndani ya kipindi cha miezi 7 iliyopita. Mataifa ya Magharibi yalisubiri kwa shauku kuanza kwa operesheni hiyo na mengi yameelezea matumaini kuwa itapata mafanikio. Hata hivyo, Urusi kwa upande wake imemkejeli Rais Zelensky. Hasimu wake mkuu Rais Vladimir Putin amekaririwa akisema serikali mjini Kiev ilifahamu tangu mwanzo kuwa haina nafasi ya kupata mafanikio ya maana kwenye operesheni yake. Maneno hayo ya Putin hata hivyo hayakuwazuia washirika wa Ukraine kutoa hadhari kwa serikali mjini Moscow kwamba italipa kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Washirika wa Ukraine wametoa matamshi hayo kwa nyakati tofauti kupitia viongozi wa nchi za magharibi walioko mjini London kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa kuchangisha fedha na kupigia upatu uwekezaji ili kusaidia kuijenga upya Ukraine. Miongoni mwao ni Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Waziri wa Mambo ya Kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambao walikula yamini hapo jana kwamba watahakikisha Urusi inalipa sehemu ya gharama za kuijenga tena Ukraine. Kwa mfano, Waziri Mkuu Sunak ameahidi kuendelea kushinikiza vikwazo vikali vya kiuchumi dhidi ya Moscow na fedha zitakazopatikana kupitia mali zinazokamatwa zitatumika kufidia gharama za kuisaidia Ukraine kusimama tena. Mkutano wa mjini London unaofikia kilele hii leo umeshuhudia Ukraine ikipokea ahadi ya michango ya mabilioni ya dola kutoka kwa washirika wake tangu Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mwenyeji Uingereza.